Dogo Rema, ni kweli kwamba upepo wako sasa hivi umeisha?
Appointment mmekuja hapa nyumbani.
Watu wanasema kwamba ule upepo uliokuwa nao mwanzoni na sasa hivi tofauti, kwamba sasa hivi kwa namna kidogo kama umeshuka hivi.
Haujashuka, upo pale pale, ila mambo sasa hivi yanayoendelea mtandaoni tunakaa kimya kwanza, tuachie watu wengine na wenyewe wasikike ila muda upo, bado muda upo mwingi. Kwa hiyo muda ukifika watu wataona kile ambacho tunachokiandaa na tunachokipanga.
Unasikia kazi? Yaani muda upo. Yaani mtu sie kama haonekani. Unataka hata kuwabadilishia vibweka. Sababu vibweka hivi tena mshaviona ndio vimefaa mpaka nyie mkatujua. Kwa hiyo tena tunabadilisha miundombinu. Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kajibu vizuri. Huyu kwa kujibu angalau under 18 anaweza. Yaani waache wasikike, tuache hao wengine waliokuwa kwenye mitandao wasikike. Sisi tutafanya vitu, tukishamaliza nao mtaviona.
Sana sana.
Yaani hivi vitu havitakagi haraka, vitakagi nguvu nyingi. Sijui kusema umfuate sponsor nani mwenye jina. Haitakiwi sasa hivi hivyo. Unajua ukimfuata sponsor unamtangaza sponsor, umtangazi tena Dogo Rema.
Sawa kabisa.
Tajiri fulani ndo kamsaidia. Kwa hiyo tunamtangaza yule kichogo, hatumtangazi huyu. Kwa hiyo sisi bado tuko kwenye brand ya kumtangaza huyu. Ndio maana hatutaki msaada wa mtu yoyote. Tukizidiwa tutasema. Sawa.
Sahihi kabisa. Dogo Rema, biashara ya muziki unaionaje since umeachia EP? Nikimnukuu Diamond Platnumz kuna siku alisema, alifanya mahojiano akazungumzia kwamba akiachia album anatambulisha nyimbo nyingi ambazo hazitafahamika kuliko wimbo mmoja. Unaweza kukuta kwenye album wimbo mmoja ndio unakuwa na take over kuliko nyimbo nyingi, nyimbo zingine. Kwako umeachia EP, mpaka sasa hivi mfumo wa biashara unaonaje? Ulikuwa sahihi kuachia hiyo EP kwa wakati huo au alichokizungumza Simba kiko sawa?
Kwa wakati ambao mimi niliachia EP yangu ilikuwa wakati sahihi, ndio maana nikaachia. Kwa hiyo isingekuwa wakati sahihi nisingeachia.
Okay. Na biashara unaionaje sasa EP yako ilivyouza na nini mauzo kama Spotify au?
Mungu namshukuru Mungu, EP imesikilizwa imeenda, kwa hiyo nashukuru biashara nzuri.
Anapata dola, zinaingia dola kwenye mambo ya nini sio mnasema?
Doto.
Digital platform.
Anapata dola. Anapata dola. Wewe nikwambieni, ujue mziki hautakiwi kila siku watu wakuone wewe. Unaweza ukakaa wiki siku tatu unaibuka.
Ndio.
Alafu mziki sie kuimba. Yale matendo yako. Watu wanajuaga mziki kuimba. Wangapi wanaimba hawaonekani?
Wengi sana.
Matendo yake ndo kama hivi.
Action yake.
Ndo mziki. Sawa, kuimba hata unaweza ukaimba. Sijui umenielewa?
Ndio.
Yale matendo yako ndo mziki. Sijui umenielewa?
Sawa. Na remix na nakumbuka wakati tunapiga show siku ile zile show to show, Nandy alikuwa anawaambia mashabiki pale, are you ready, are you ready na remix ya ule wimbo wako ule na Nandy.
Na Nandy.
Mpaka sasa hivi kimya Dogo Rema.
Unajua kila kitu kinaenda na mipango, huwezi ukakurupuka mambo kama hayo. Kwa hiyo mwenyewe anadai muda wake akiwa yupo free, kila kitu kitaenda sawa.
Inakuja remix.
Very good. Lazima oya, sasa mimi Very Nice si familia yangu.
Billnass.
Sawa, familia yangu. Kwa hiyo dada lazima akiona anajua nina muda na babu yangu Doto na msanii wake niwape collab. Kwa hiyo anaelewa dada.
Sawa. Doto.
Yaani anaongea vizuri. Yaani labda ana habari nikwambieni. Mkijaga kumhoji huyu mnajua kabisa mnapata habari za ukweli. Hatuna uongo uongo.
Sawa.
Sababu si hatujakaa hapa katika media tumdisi mtu. Tumekaa tufurahishe nafsi za watu.
Sawa.
Sio umeelewa? Lakini kuna watu wako kwenye media kama hivi, wakishaona mic ziko karibuni 800, Bongo Trend, sio kichogo nani, mtu fudenke, anaongea ujinga. Ili anajua kumbe pale unajishusha mele. Nadhani msanii wangu mnamuona mjamoji siku nyingi, lakini vitu anavyojibu ni very nice.
Na make sense.
Vitu ambavyo vya kumfanya mtu vinamshawishi. Huyu dogo bado awepo na atawepo.
Sawa. Doto, ukiachana kummanagement msanii kama ambavyo unasemaga, wewe pia ni mfanyabiashara. Sasa hivi kuna ugomvi mtandaoni unaendelea kati ya Resti na Nifa, kugombania mfanyabiashara na nini, wagombania wateja na nini. Wewe kama mfanyabiashara, unawaambia nini ndugu zako?
Labda nikwambie kwenye haya maisha. Ujue riski ndio mwanzo wa chuki. Kila siku nakwambieni. Riski mwanzo wa chuki. Sawa. Kwa hiyo mimi siwezi tu kupauka kugombana na mtu kama sina riski. Kwa hiyo wale wote wana riski. Sio umenielewa? Kwa hiyo riski ndio zinawapa power. Kwa mimi mkubwa ninavyoona. Kwa sababu kama mimi wewe una njaa huwezi kugombana na mtu. Wala kula muda wa kumshughulikia kumwangalia mtu kafanya nini. Sababu si una njaa unalihangaika tumbo lako. Kwa hiyo ukishapata pesa sasa ndio unaanza kuwa mchokozi. Kwa hiyo wale tusiwalaumu. Sawa bwana, riski zinawachanganya. Wanapata sana riski kwa wakati. Kwa hiyo zinawapa power. Lakini wangekuwa na njaa wote hawana kitu, nadhani wangeheshimiana. Mimi langu ni hilo tu.
Okay.
Yaani ndio ukimwona siku zote mtu mchoro korofi mtaani, kapanga na magari yake mawili, majirani kutwa yeye anavimbishia mdomo, unajua huyo ana riziki. Inamhangaisha.
Nifa lakini mpaka amelia mtandaoni anaomba huko.
Huwezi jua, mimi hapo nimeishia hapo. Nimeishia hapo. Kwa sababu mimi ni mkubwa.
Sawa. Dogo Rema.
Mimi nimeoga, huyo usimuingize mambo hayo.
Hatumuingize.
Mimi nimeishia hapo.
Sawa. Sawa.
Nimesema ukiona watu wanagombana ujue wote wana power, wana riziki. Chochote kipo.
Sawa.
Ukiwa na njaa huwezi kugombana na mtu. Hivyo tu.
Hapo ndo nilipoishia mimi.
Doto una manage msanii na tumeona Nandy jana ngoma yake kuna mtu ameripoti kwamba anataka aishushe kaka hapa siku kadhaa, na Nandy umesema Billnass ni
Samani, samani. Usiniingize sana kwenye hivyo vitu.
yani
Tuongee vitu vingine. Nampenda mjukuu wangu Nandy, nampenda mdogo wangu Bellenice, na ndo familia yangu kama familia za watu wengine.
Sawa.
Sasa huko tena unakoanza huko sipo.
Doto ikitokea mtu ameshusha ngoma ya Dogo Rema,
Huko samani na atashushaje ngoma kwanza hatatokea bwana. Hebu acha kutubadilisha akili hapa. Wewe nani kwanza? We. Hapo alikuwa kwenye kiti, mimi niko nyuma yake. Ni naye kabali ya roho.
ndio ndio
Hebu ache hivyo vitu siongee, tuongee vitu vya busara.
Doto msanii bwana, wanawake wengi sana wamekuwa wakimtafuta, wengi wametamani kuwa na mahusiano naye baada ya kupata jina, na kuna wengine walijitokeza kabisa.
Hicho ndio mlichokiacha. Yaani huyu kichogo huyu anataka kutuvuruga kwenye mada yetu nzuri kabisa.
Kwa hiyo
Anataka tena kuwasema watu. Acha bwana mwanahabari. Hapa tujaja kuwasema watu.
ndio sawa,
Uone hata mlivyoniuliza watu Fudenke waliogombana hapa sasa hivi. Nimekwambia ni watu wana hela wacheni, wafurahishe nafsi zao. Yaani hatujambabu mtu.
ndio sure,
Hutaki kumsema mtu mabaya. Huwezi jua wewe.
Yeah. Kweli.
Kwenye mahusiano sasa hivi imefikia wapi? Unaona kuna kipindi mwambia atulie kwanza. Sasa hivi vipi sasa hivi?
Ngoja nikwambie. Huyu bado kijana kama anavyorudia tena under 18. Wengi watamuulizia kwa sababu maisha ndo yalivyo. Hata mimi nilivyokuwa naanza babu mpaka nazeeka nauliziwa. Na utakuwa huyu. Mimi tu umri huu miaka 50 nauliziwa. Wewe mzee vipi mbona uko kimya? Mbona sijakuona? Nimekumisi. Sasa si vitu vya kawaida hivyo jamani.
Babi Mia ilikuwaje Babi Mia?
Bamia ilikuwaje Dogo Rema?
Hebu acheni kumuuliza huyu vitu vya ugombanishi. Baby Mia alikuja tu kutusalimia kama wasanii wengine.
Tuliwaona Bamia.
Yule ni dada msanii wa zamani. Acheni komenti zenu. Kila mtu ana mapungufu yake, hata akiwa anamuiba, anamuiba, maisha ya kawaida. Kwa hiyo alikuja kutusalimia akamkubali. Mbona tulienda vizuri kala la nchi yetu, maisha yameenda.
Sawa.
Hatuja kumdisi mtu hapa jamani, wanahabari.
Sawa. Doto, kwa nini umpendi MWIJAKU?
Samahani bwana, naona interview imeishia hapa. Interview iishie hapa.
Haijaisha.
Nakupendeni, mmekuja nyumbani, nimekupeni lift na gari langu, interview ishie hapa.
Tuliona interview yako unasema kwamba anakunyima kwa matajiri kule mifuko 20 na nini.
Samahani, Mungu ndo kila kitu, hawezi kuninyima yule. Angeninyima mkinikuta na malori mawili yamepaki hapa. Na nimepanga vizuri hapa, ndala zimejaa. Unaona nyumba ina riziki, wageni wengi. Sasa tena ataninyima nini?
Ndio
We? Mwenye kingi kingi, mwenye kidogo kidogo.
ndio
Maisha ndio yale yale na wote tunaamka pamoja.
sure,
Sawa. Kwa hiyo maisha ni yale yale, hakuna anomnyima mwenzie, ni Mungu tu.
ndio
Yeye kama anaona watu wanawanyima aendelee. Maisha yetu ndio haya haya sisi.
ndio
Hatuna kufeki maisha.
Ndio. Dogo Rema, vipi mpango imekaaje ya muziki?
Ndala zimejaa hivi, yule aninyime riziki.
Muziki upo fresh.
Ndala zimejaa hivi, aninyime riziki. Wageni wengi, nyumba ina riziki. Nye vipi? Nyenye wageni. Sasa tena ataninyima nini yule mtu mjinga?
nyumba wageni
Kichwa mviringo kama yule anaweza kuninyima nini? Anajisumbua na fitina zake tu.
Anasema ana mkono mrefu.
Anajisumbua na fitina zake. Duniani kila mtu anataka kupata, hata nyewe mnataka kupata. Kwa hiyo mwenzio ukiona kaitwa na mtu ambaye alikuwa anakuita yeye maisha ya nyuma, muache. Labda mtu anabadilisha mifumo, anaona ngoja na mimi nimpe riziki. Wewe riziki yako tayari ishaisha. Kwa hiyo kutunyima chochote ni Mungu. Ndio maana narudia tena, wageni wengi namna hii ananinyima nyenye wageni wangu.
Ndio.
Nimefurahi kunitembelea nyumbani kwangu. Kuna watu wanamuomba hata mwanahabari mmoja aje. Dunia muangalie. Nyie mmekuja karibuni 20 hapa 30. Kwa hiyo nafurahi upendo.
Ndio.
Kwa hiyo yule tumwache na ujinga wake, tuendelee na yetu. Ni mtu mjinga naweza nikasema.
Yeah.
Riziki ndio maana nasemaga mwanzo wa chuki.
Yeah.
Ndio. Dogo Rema, ulifarijika kwa namna gani Rayvanny wakati alifanya mahojiano akapiga freestyle East Africa Radio pale?
Tuko kwa Dogo Rema hapo.
Shukruni
Ndio.
ndio
kwa upendo wenu. Unajua mpaka waite wanahabari hivi nyumbani si vitu vya mchezo, vitu vikubwa, dunia inaangalia.
ndio wakaja
Kwa hiyo kwanza nikushukuruni sana kwa hilo na muendelee na upendo wenu. Angalau watu Fudenke wanasema wa nini? Kumbe huwezi jua maisha yako hivyo. Hata watu Fudenke mlianza nao hivi hivi.
Kabisa.
Mnawafuata mitaani huko. Leo hamwasogelei mpaka upewe maelekezo. Kwa hiyo ni jambo la heri, jambo la busara. Karibuni sana wanahabari.
Asante sana. Kitu ambacho kimetuleta hapa Doto leo ni maneno ambayo yanasema mtaani kwamba sasa hivi Dogo Rema kama umemtenga hivi, sasa hivi una base na wale wasanii wengine wale.
Ngoja nikwambie, huyu ndo kioo cha jamii kikubwa aliowafanya mpaka wale wakaonekana. Kwa hiyo tayari kashavuka, ni level yake kubwa. Kama anaitwa hadi kwenye mapambano ya Yanga Day wapi huko, anakutana na watu wakubwa, tayari ukashavuka, ni msanii mkubwa. Tunachoangalia tunasubiri show tu zije kubwa. Kwani show haziji, zinakuja sana za watu Fudenke.
Yeah.
Sasa show mtu anakwambia mlio, wakati mimi mlio ninao mfukoni hapa.
Huo hapo.
Kwa hiyo mimi nakukatia simu, jipange tena.
Ndio.
Siongei chochote.
ndio
Wewe utalongea moyoni, wewe ongea tu huko.
ndio
Sio atapotea, atafanya nini? Wewe mwenyewe umepotea. Unaonekana kwa hiyo kelele zako za kwenye simu. Sijui umenielewa.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kwa hiyo twende na wakati, twende na muda.
Sawa. Hapo hapo kwenye Yanga Day nakumbuka kama kumbukumbu zangu haziko vizuri, utanikumbusha pia. Hatukuona show ya Dogo Rema kwenye Yanga Day.
Mimi ndo nilichelewa. Ndio maana ukiona mmanagement msanii inabidi uwe na mtu tena mwingine management. Mimi nina kazi nyingi.
ndio
Mimi nilitumiwa message ile sijui tangu asubuhi, kusoma sijui. Nikaja kuiona saa 6 mchana naanza kuposti vitu vyangu.
ndio
Kumbe aliambiwa apande tangu saa 5 asubuhi. Huyu ndo alikuwa mfunguzi, yule ndo mwanzilishi.
okay.
Kwa hiyo siwezi kulaumu. Ni mimi mwenyewe management yangu. Sawa.
Je, unajutia kwa
Sijutii, ni vitu vya kawaida kwa sababu mimi ni mzoefu na hizi kazi.
ndio.
Huyu hajawahi hivi, hajakufikia hivi mpaka mimi nimefika kafikia hivi, kwa hiyo siwezi kujutia kitu.
Ndio.
Nilikomtoa tofauti na hivi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tenda zipo na nyingi, na Yanga Day bado wanaendelea na watatuita tena. Na wengi walikuwa wanasubiria pambano lake. Sema mimi meneja nilichelewa kwa management kusoma ratiba.
Pengine uhisi.
Dogo Rema vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Mimi poa.
Unajisikiaje kuwa na Dotto Magari mpaka leo hapa?
Mimi najisikia furaha tu.
Unapomwambia unajisikia na maana uko unataka aende sehemu zingine, sasa ingekuwa washapotea watu washamchoka.
Lakini pia
Nyinyi wenyewe mmempata kwa bahati kutokana na wajukuu zangu tumeanza siku nyingi.
sawa, lakini pia
Mtu mwingine umuoni umuoji tena.
Yeah, sure.
Sababu mimi mwenyewe nikijirekodi tu nikimoji naenda mjini. Sawa, sema nyewe ndo watu wa duniani mnaofanya dunia iamini.
Sawa.
Sawa.
Dogo Rema, sasa hivi una wafuasi wako au wadogo zako wengi sana ambao wanakufuatilia.
Na
Na Dotto ashasema wale wasanii wengine ambao wanaenda pale wako chini yako. Unajisikiaje kuwa na watu ambao unawasimamia pia na wako chini yako, yani au wewe ndio msanii main?
kwa hilo sitaliongelea sana, maana mimi bado sijapewa mamlaka yoyote, kwa hiyo siwezi kuliongelea sana.
Dotto ulisema huyu ndo kiongozi wao lakini.
Huyu ndo mwanzilishi mpaka wale wakaonekana. Kwa sababu nilianza kumtoa huyu ndo wengine wakaja. Kwa hiyo ni mwanzilishi, wale ndo wakaonekana. Kwa hiyo hata mimi naweza nikamwambia yeye ndo kiongozi wao. Kwa sababu umuoni chini ya mwembe tena pale kwa Isa, mtu mnafiki mwenye majungu. Unamuona nyumbani kwake katulia hapa. Sasa sikashavuka hizo level.
Shavu.
Yaani hata baadhi ya watu fudenki watu kimuhitaji wanamuona sasa hivi kwa apartment.
Ndio.
Nini mnaita nini?
Appointment.
Appointment.
Apartment.
Ndio.
Sawa. Umuoni hivi hivi kama mkungu wa ndizi.
Dogo Rema.
Hata nyie mmemuona kwa apartment.